Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alam yajidka, si alikukuta wewe Mola wako yatima, alikukuta ukiwa yatima, faawa, akakutunza, yani kayafanya makuzi yako na malezi yako mazuri. Wawajadaka dhallan, na alikukuta wewe mpotovu, umepotea. Fahada, akakuongoza Allah, kakuweka kwenye hidaya, ukakuwa vizuri.
Unaanza mwanzo na wewe, maana tuko faida tunaanza mwanzo.
Wawajadaka ailan, na alikukuta maskini, faaghna, akakutajirisha. Fa amma alyatima fala taqhar, basi yatima usimtweze. Wa amma saila fala tanhar, na ama maskini mwenye kuomba usimkemee. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama neema ya Mola wako isimulie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulisoma kwa muhtasari utangulizi wa Suratul Duha. Suratul Duha yenye aya 11 iliteremshwa Maka kabla ya Hijra. Tafsiri yake ni kama ifuatavyo: Wadhuha wal-laili idha saja. Hizi aya mbili ni viapo Allah anaapa. Aya ya kwanza kaapia duha. Duha ni wakati wa asubuhi. Wal-laili idha saja, akauapia na usiku pale unapotinga, unapokuwa mkubwa, ukagubika kila kitu kwa kiza chake. Jawabul qasam ni aya ya tatu. Ameapa kumthibitishia mtume wake, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Mola wako hajakuaga wala hajakuchukia. Walal akhiratu khairul laka minal ula, na akhira ni bora zaidi kwako kuliko hii dunia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na karibuni hivi atakupa Mola wako na utaridhika. Mara nyingi huwa tunasema maneno yanaposemwa yakatanguliwa na kiapo, msikiaji wa maneno hayo huwa anatakiwa ayape uzito. Sisi binadamu tunapotakiwa tuaminiwe kwenye tunayoyasema, huwa tunaapishwa, tunalazimika kuapa. Na kiapo kazi yake taakidul kalam, kuyapa nguvu maneno yatakayofuata baada ya kiapo. Lakini hata na Mola wetu aliyetuumba naye huwa anaapa. Sisi tukiapa tunaapa kwa majina yake, lakini yeye akiapa huwa pia chochote katika viumbe vyake kwa sababu maalum.
Kwa hiyo hapa kaapia duha ni mwanga wa asubuhi baada ya jua kuchomoza mpaka kama saa 4 hivi inakuwa ni wakati wa duha. Akauapia na usiku unapogubika kila kitu kwa kiza chake. Kaapa kuthibitisha haya yanayofuata. Ma wadda'aka rabbuka, anamwambia mtume wake, Mola wako hajakuaga, hajakukimbia, hajakutelekeza. Wama qala, wala hajakuchukia. Sababu ya kushushwa hii sura, palitokea tukio la kukatika wahi kwa siku kadhaa. Kukatika wahi maana yake mtume alikuwa anaposema na watu mambo mapya huwa kashushiwa huo wahi, kaletewa aya. Kwa hiyo watu walikuwa wana mazoea kila siku wanamtafuta mtume wakasikilize kitu kipya kilichoshuka. Leo tunasoma somo gani, aya gani? Sasa palipita masiku hajashushiwa chochote, kwa hiyo hakuwa na cha kuwaambia watu. Ilipotokezea hiyo, washirikina wakapata ya kusema kwa kuchochewa na Mayahudi, washirikina wenye kuabudu masanamu wakaeneza mjini msemo, Muhammad keshachukiza kwa Mola wake, Mola wake kampotezea, amletei chochote sasa hivi, hana kitu, hana ishu, bila shaka kamkera, kishakasirikiwa. Sasa haya maneno yakawa yanasemwa mitaani, na mnajua mambo yakiingia mjini inakuwa ni city talk, mazungumzo ya mji. Mazungumzo ya mji kama yanakuhusu wewe, unasemwa wewe mjini, patakuwa hapatoshi. Kama una maamuzi, basi vyombo vyote vya ulinzi na usalama vitafanya kazi kuwashughulikia wenye kueneza maneno. Kama huna maamuzi, mwenzangu na mimi, pangu pakavu tia mchuzi, utakosa raha, itabidi ujifiche, uwakimbie watu kwa jinsi wanavyokusema vibaya. Na maanisha kwamba kitendo hichi cha watu kusema maneno hayo kilikuwa kimemnyima raha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mengi yanafanyiwa ya kuudhi, mojawapo likawa ni hili. Sasa aya ziliposhuka, alipoanza kuletewa wahai, ndo akaletewa hizi aya kukanusha kile kilichoenezwa mjini, kitu ambacho kilikuwa kimemnyima raha. Allah kaanza kwa kuapa, kaapa na mwanga wa asubuhi, mwanzo wa siku, akauapia na usiku, kumthibitishia Mola wako hajakuhama, yuko na wewe, wala hajakuchukia tangu alipoanza kukupenda. Hayo yanayosemwa siyo kweli, wala yasikupe presha. Ishtaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yaqum lailataini au thalathan. Sababu nyingine ya kuteremshwa kwa hizi aya, anasema sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kushushwa aya hizi, ishtaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Allah aliugua, aliumwa. Yaani binadamu wanatokezewa siku nyingine homa nini. Kwa hiyo aliumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yaqum, hakusimama usiku, lailataini au thalathan, siku mbili au siku tatu hakufanya ibada zake za usiku, hakusimama usiku. Fajaat imra'atun, akaja mwanamke mmoja, wa hiya Ummu Jamil, mwanamke wenyewe ni Ummu Jamil Mraatu Abi Lahabin, mke wa Abu Lahab, sio Abu Jahali, Abu Lahabi. Kwa hiyo mke wa Abu Lahabi alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akasema huyu mwanamke kumwambia Mtume, ya Muhammadun, e Muhammad, inni la arju an yakuna shaytanaka qad tarakaka, mimi natarajia shetani wako kakuacha, kwa sababu wao hawaamini kwamba Muhammad ni mtume. Kwa hiyo hawamuamini na Mungu aliyemtuma Muhammad. Wanasema hakuna Mungu, hakuna chochote. Wao wana miungu yao Lata, Uzza, Manata. Kwa hiyo hawamuamini Mungu wa Muhammad. Kwa hiyo walichokuwa wanamwambia, kuna shetani ndo anamletea hayo maneno anayowaambia watu, sio wahai kutoka kwa Mungu Rahmani, ni maneno ya shaitani. Kwa hiyo kwa sababu siku mbili tatu kidogo alikuwa hali yake si nzuri, hajaja na mpya, Ummu Jamil mke wa Abu Lahabi akamwendea Mtume akamwambia maneno hayo, inni la arju an yakuna shaitanaka qad tarakaka, natarajia shetani wako kakuacha mkono, hajakuletea mpya siku hizi, hatujasikia mpya. Lam arahu qurbaka lailataini au thalathan, sijamuona kukukurubia huyu shetani wako kwa muda wa siku mbili tatu hivi. Fa anzala Allahu azza wa jalla, ikawa ndo sababu Allah akateremsha wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kwa hiyo sababu hizo mbili zinatajwa kwamba ulikatika wahai, hakushushiwa siku kadhaa aya mpya, watu wakaeneza uvumi mjini. Na sababu ya pili ni hii iliyotajwa kwamba Ummu Jamil mke wa Abu Lahabi alimuhisabia kama siku mbili au tatu sijaona mpya, shetani wako hajakuletea kitu, kwa hiyo nadhani kakuacha mkono. Allah akashusha hizi aya kutakasa fikra za mtume wake na moyo wake asijisikie vibaya. Wadhuha wallayli idha saja, aqsama ta'ala biwaqti dhuha wa huwa sadru nahari. Allah ameuapia wakati wa dhuha, na wakati wa dhuha ni mwanzo wa mchana. Sadru nahari, mwanzo wa mchana, kuanzia jua linapochomoza mpaka kabla ya kufika kwa dhuhuri, ndio inakuwa wakati duha. Hina tartafiu shamsu, pale jua linapochomoza mashariki huku likanyanyuka kidogo, huo ndo wakati wa duha. Wa aqsama billaili, alafu aya ya pili akauapia usiku, idha shtadda dhalamuhu, kiza chake kinapokuwa kikubwa. Kauapia usiku mkubwa, kiza kinapokuwa kingi. Aqsama bidduha, aqsama taala biwaqti duha, Allah ameuapia wakati wa duha, wa huwa sadru nahari, huu ni mwanzo wa mchana. Hina tartafiu shamsu, jua baada ya kuchomoza linapopanda kidogo, pale ndo inaanza hiyo duha. Wa aqsama billaili idha ishtadda dhalamuhu, na ameuapia usiku kiza chake kinapokuwa kikubwa. Wa ghata kulla shay'in fil wujudi, kwa sababu ya kiza cha usiku kila kitu kilichopo ulimwenguni kinakuwa kimegubikwa ndani ya kiza hicho. Kwa hiyo Allah ameapia nyakati mbili, wakati wa asubuhi na wakati wa usiku. Qala Ibn Abbas, mwana wa chuoni Abdullah ibn Abbas amesema, saja hiyo laili idha saja. Saja maana yake aqbala bidhalamihi, pale unapokuja na kiza chake huo usiku, umekuja usiku na kiza chake, yani usiku wa kiza. Qala Ibn Kathiri, mwana wa chuoni mwingine Ibn Kathiri amesema, hadha qasamun minhu ta'ala, Hiki ni kiapo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bidhuha, ameyapia wakati wa dhuha. Wama ja'ala fihi min ad-diyai, na kile alichokijalia katika wakati huu mwanga huu, wakati nuru huwa inaangaza dunia ikawa nyeupe. Baada ya kiza cha usiku, kiza kinafukuzwa na mwanga unaokuja wakati huu wa asubuhi. Kauapia wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillaili, na akauapia wakati wa usiku, idha sakana fa azlama wal kauapia wakati wa usiku, idha sakana, unapokuwa na utulivu, wa azlama, na ukaingia kiza, wa adallahum, akatumia hivyo vitu viwili, asubuhi na usiku, kuviapia kutokana na yale yanayopatikana, manufaa yanayopatikana ndani ya hizo nyakati mbili. Wadhalika dalilun zahirun ala qudratihi ta'ala, kuwa pia Allah vitu hivi alivyoviumba ni dalili ya wazi kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mazingira ndo haya haya ya kianga, miti yake, majengo yake, ardhi yake, lakini kwa uwezo wa Allah hapa wakati mwingine panakuwa kiza, wakati mwingine panakuwa peupe kama hivi. Dunia nzima ndo iko hivyo. Hii inaonyesha kwamba anayefanya mambo haya ana uwezo mkubwa, anaonyesha uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Alichokiapia, yani jawabu alqasam, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hajakuhama Mola wako wala hajakuchukia. Ma wadda'aka, at-tawdi' ni kuaga, kama vile Ramadhani ikija tu siku za mwisho, kumi la mwisho, sasa muwadau muwadau ya Ramadhani, yani kwa heri, bye. Watu wanafurahi siku zile, mwezi unaenda zake. Wengine wanahuzunika, kwa nini unatuacha? Kwa hiyo ma wadda'aka rabbuka, Mola wako hajakuaga, hajakuhama. Wa ma qala, wala hajakuchukia. Yani ma tarakaka rabbuka ya Muhammadun, Mola wako hajakuacha ewe Muhammad. Mundhu ikhtaraka, tangu alipokuteua wewe ni mtume wake, una dhamana hiyo mbele yake mpaka leo, hajakuacha, hajakutelekeza. Wala abghadaka, wala hajakuchukia. Mundhu ahabbaka, tangu alipoanza kukupenda anakupenda mpaka leo, hajakuacha wala hajakuchukia. Wa hadha raddun ala almushrikina hina qalu, aya hii ni jawabu ya kuwajibu washirikina pale waliposema hajarahu rabbuhu, Muhammad keshahamwa na Mola wake, Mola wake kamkimbia, hana habari naye tena, amletei chochote. Wa huwa jawabu alqasam, na aya hii ndo jawabu ya kiapo au viapo vilivyoapwa mwanzo wa sura. Walal akhiratu khairun laka min alula, dunia hivi ndivyo ilivyo, si mahala paraha. Hata ukiwa mwema hukosi adui, na hata ukawa mshenzi hukosi rafiki. Ndo dunia ilivyo. Hakuna watu wema kama hawa mitume wa Allah, lakini angalia na uadui mkubwa waliokabiliana nao. Kwa hiyo kuwa mwema kama huyo mtume, basi huo wema wako ndo tatizo kwa watu wengine, watakufanyia uadui. Na kuwa mbaya kama Firauni na wanaofanana naye, hukosi rafiki, kwa sababu ule ushenzi wako ndo tija kwa watu wengine, wananufaika, watakupenda, watakuwa nyuma yako. Kwa hiyo huu ndo wasifu wa dunia. Sasa mtume anaambiwa usisikilize yanayosemwa, Mola wako hajakuama wala hajakuchukia, lakini haya ndo machungu ya dunia, stahamili. Dunia maisha yake ndo yako hivi, si mahala ambapo umekuja ukae na raha mpaka uondoke. Hapana, Dunia ina tamu na chungu, nzuri na mbaya, lakini haya ni maudhi ya mpito tu, machache kwa muda mfupi. Yatakayokuja baadaye ni bora kwako kuliko haya ya mwanzo. Vumilia haya maudhi machache ya muda mfupi, yajayo yatakuwa ni kheri kwako kuliko haya. Walal akhiratu khairun laka, yatakayokuja baadaye ni kheri kwako, ni bora kwako, minal ula, kuliko haya yanayojiri sasa. Kwa hiyo hata ukipewa raha ya hapa sasa hivi, raha hiyo itakuwa ni ya muda tu, haiendelei, na huenda baada ya kutoka hiyo raha ukapata dhiki ya milele isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo bora upate dhiki ndogo ndani ya huu muda mfupi, halafu baada ya dhiki hii uje uvune raha ya kuendelea katika muda ujao. Kwa hiyo wasifu wa dunia uko hivyo, una shida shida zake, lakini ni za muda tu, zitapita. Walal akhiratu, ya baadaye ya akhira, khairul laka, ni bora kwako. Kwa hiyo jitume katika dhiki za sasa, utengeneze hayo ya akhira. Bora zaidi ni ya akhira kwa sababu ni ya kudumu, minal ula, kuliko haya ya duniani ya mwanzo. Yani maana yake wala darul akhiratu khairul laka ya Muhammadun, maisha ya akhira ni bora kwako ewe Muhammad, tengeneza akhira yako. Min hadhihi alhayati dunya, kuliko haya maisha ya dunia. Kwa hiyo usitake raha hapa, hapana raha hapa. Akhira ni bora zaidi kwako, kwa hiyo tengeneza akhira yako kuliko hii dunia. Kwa hiyo hapa sio mahala pa mtu kutaka raha, lianna al-akhirata baqiyatun, kwa sababu akhira iko milele, wa dunia fania, na dunia ni ya muda tu, leo upo, kesho unaondoka. Watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, maziko saa ngapi? Wanakufukia, wanaenda na mambo yao waliobaki. Kwa hiyo akhera, jali sana akhera yako, tengeneza vizuri akhera yako, kwa sababu ya akhera ni bora kuliko ya hii dunia. Ya akhera ni ya kudumu, lakini ya duniani ni ya muda, ya mpito tu. Walihadha kana alayhi salam yaqulu, baada ya kupewa aya hii alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allahumma la aisha illa aishul akhira, ewe Allah, mimi ninajua hakuna maisha bora ila maisha ya akhera. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kutengeneza akhera yake kuliko hii dunia ya mpito. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na karibuni hivi atakupa Mola wako malipo ya hichi unachokifanya hapa duniani na utaridhika, utalipwa na utaridhika. Wala saufa yu'tika rabbuka, muda mfupi ujao atakupa Mola wako, fatarda, na utaridhika. Bimaana malipo ya amali zako za sasa, machungu unayoyapitia sasa hivi, yote haya yana malipo. Baada ya kumaliza kipindi hiki chenye misukosuko, Mola wako atakulipa ujira wako na utaridhika utakacholipwa. Saufa yu'tika rabbuka fil akhirah min athawabi, muda sio mrefu atakupa Mola wako huko akhira katika thawabu ya amali zako. Walkarama, atakupa na nafasi ya juu yenye heshima, we utakuwa huko ni mheshimiwa. Washafaa, na Mola wako atakupa nafasi ya kuwaombea watu waumini siku ya Kiyama. Wa ghairi dhalika, na mambo mengi katika fadhila za Allah atakupa, amekuandalia. Ila antarda, utapewa neema za akhira mpaka utaridhika mwenyewe. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, hiya shafaatu fi ummatihi hatta yarda, amepewa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwenda kuwaombea watu katika umati wake, na atakubaliwa kuwaombea mpaka ataridhika mwenyewe. Wale wenye vigezo ambavyo vinapelekea wanastahiki kusamehewa, lakini makosa yao ni mengi kuliko mema yao, basi Mtume atawaombea na sababu zake zitakuwa zinazingatiwa, Atawapata wengi kuwaokoa katika adhabu ya moto na wataenda peponi.